Zaidi ya watu 100 wanatarajiwa kumshtaki msanii wa rap Diddy Combs kutokea kule nchini Marekani kwa unyanyasaji wa kingono, ubakaji na kutumiwa vibaya kingono. Wakili wa Marekani amethibitisha taarifa hizi. Wakili kutokea kule Texas nchini Marekani, Tony Buzbee, amesema kuwa baadhi ya watu wanaodaiwa kuwa waathirika ni pamoja na watoto wadogo ambao walinyanyaswa, akiwemo mtoto mdogo wa umri wa miaka 9. Hili ni jambo muhimu ambalo tunakusudia kulifuatilia kwa ukali, Buzbee amewaambia waandishi wa habari wakati akitoa taarifa hiyo. Wakili ambaye anahusika katika kumtetea Diddy Combs, Erica Wolf, alisema hapo awali kuwa msanii huyo kwa msisitizo pamoja na uwazi anakanusha madai yote ambayo yamewasilishwa, akisema ni uongo na yenye lengo la kumharibia sifa. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari siku ya Jumanne, Buzbee alisema yeye pamoja na timu yake watafanya kila liwezekanalo kuwapata wahusika katika madai ya unyanyasaji au mtu yoyote au taasisi yoyote ambayo ilishiriki au kufaidika na tabia hii ya kuchukiza kutokea kwa msanii huyo. Bi Wolf alisema katika taarifa yake kwamba Bwana P Diddy anatarajia kuthibitisha kuwa hana hatia katika kesi zote ambazo zinamkabili na kujithibitishia mahakamani, ambapo ukweli utaelezwa kwa kuzingatia ushahidi na sio uvumi. Hatua hiyo ya kisheria ya hivi karibuni dhidi ya Bwana Combs au P Diddy ni kutokana na kile ambacho kinaendelea na mengi ambayo yanaendelea kuripotiwa katika vyombo vya habari na watu ambao wanajitokeza katika kutoa shuhuda za yale ambayo wanadai ya kwamba aliwafanyia. Na Diddy alikamatwa wiki iliyopita na anakabiliwa na mashtaka ya uhalifu ya ulanguzi wa ngono na biashara ya ngono. Kwa sasa yupo chini ya uangalizi wa shirikisho katika gereza moja ambalo linafahamika kama gereza la Metropolitan kule Brooklyn nchini Marekani, na ametoa maombi zaidi ya mara mbili ya dhamana ambayo yote yamekataliwa, na anatarajia kukata rufaa dhidi ya kile ambacho kimewasilishwa mahakamani kuhusiana na madai yote ya uhalifu. Hizi ni habari za kimataifa kutoka Ayo TV na Millard Ayo. Mimi naitwa Eugene TZA. Ripoti imeandaliwa na Edwin TZA. Hakikisha una subscribe, gusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhabarika na taarifa zetu.